Hola.
Naam, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Real Media. Hii ni sehemu sahihi ya wewe kupata stori mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia klabu ya Yanga na Mwamba Lusaka, unaweza kumuita hivyo. Huyu ni Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anachezea klabu ya Simba ama unaweza kaita wekundu wa Msimbazi, ambapo baadaye mchezaji huyu aliweza kuondoka na kuelekea pale nchini Morocco katika klabu ya RS Berkane. Klabu hiyo ambayo pia anachezea mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africa ambao wote wameondoka msimu mmoja na Chota Chama. Huyu si mwingine ni Tuisila Kisinda au unaweza kaita TK Master ambao wote wanacheza katika klabu hiyo. Sasa kuna tetesi ambazo zinatoka na zinazagaa katika mitandao ya kijamii kwamba mchezaji huyo Chota Chama anarejea Jangwani, anarejea nchini Tanzania, lakini anaenda katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ambao habari hizo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii na zinapenyeza penyeza sana katika vyombo mbalimbali vya magazeti na hapa hapa nchini Tanzania kuhusiana na mchezaji huyo kurejea nchini Tanzania, lakini pia kurejea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Sasa kabla ya kupigia story kamili, kwanza nikukumbushe tu unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media, lakini pia unaweza subscribe channel yako ya Real Media, na pia ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele ili kuweka notification on, kwa maana kwamba kila habari tunayokuwa tunakuwekea basi moja kwa moja wewe unaipata habari hiyo. Na pia usisahau sasa, unaweza ukatupata katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook. Facebook unaweza ukaandika Real Media, moja kwa moja unatupata pale. Tuna group la pale Facebook, unaandika maoni yako. Lakini ukienda pia Twitter tunapatikana kwa jina la @RealTV, moja kwa moja unaweza ukaandika maoni yako kule. Lakini unaweza ukaja Instagram pia, na Instagram tunapatikana kwa jina la RealTV_online. Hayo hizo ndio sehemu ambazo sisi tunapatikana hapo Real Media. Kwa hiyo bila kuchelewesha, moja kwa moja twende moja kwa moja kwenye mada ambayo inakuambia kwamba ishu ya Chama kuja nchini na kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Sasa pamoja na hayo ni kwamba habari hizo hazijathibitika kama kweli Chama anarudi nchini Tanzania na kujiunga na klabu ya Yanga, lakini habari za kupenyeza penyeza tu ni kwamba klabu ya RS Berkane ni kwamba haijampa nafasi kubwa sana Clatous Chota Chama kucheza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo amekuwa akicheza katika dakika za mwishoni, kwa hiyo unakuta baadhi ya michezo hachezi, kwa hiyo ni kitu ambacho kina huenda kikasababisha sasa Chama kurejea nchini Tanzania na kujiunga na klabu ya Yanga. Hasa anajua kabisa akija katika klabu ya Yanga basi anaweza kupata nafasi kwa asilimia kadhaa, au kama sio asilimia 100 basi asilimia 80 anaweza akacheza katika kikosi cha Yanga, kwa sababu ukizingatia Yanga amekuwa akimtaka Chama kwa muda mrefu toka akiwa hata Simba, na kuna tetesi zilizagaa kwamba anaondoka kipindi kile Chama anakataa kusaini mkataba na Simba na baadaye akaja kuongezwa pesa. Kwa hivyo inaonekana wazi kwamba Chama akirejea nchini Tanzania na kujiunga na Dar es Salaam Young Africa, basi lazima Yanga wao watampa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ya Chama anaweza akarejea nchini Tanzania na kujiunga na timu ya Yanga. Jambo lingine ni kwamba RS Berkane wao wanamtaka Mukoko Tonombe kutoka Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo Mukoko Tonombe amekuwa hachezeshi sana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo wao RS Berkane kutoka pale nchini Morocco wanamhitaji Mukoko Tonombe, ambapo sasa Yanga wao wameona hii ndio fursa sasa. Kwa hiyo taarifa zinadai kwamba RS Berkane anamtaka Mukoko Tonombe na Yanga wanataka kumchukua Chama. Kwa hiyo RS Berkane wako tayari kumtoa Chama na kuongeza pesa kidogo ili kuweza kumchukua Mukoko Tonombe. Hizo ndio taarifa ambazo zina zagazagaa sana, lakini si za kudhibitisha. Lakini kama unavyojua kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambazo zinazagaa kwamba kuna uwezekano huo Chama akatua nchini Tanzania na kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo wao RS Berkane kutoka pale nchini Morocco wanamtaka Mukoko Tonombe na Yanga wameweka sharti kwamba kama mnamtaka Mukoko Tonombe basi na sisi tunamhitaji Clatous Chota Chama aje kuchezea katika klabu yetu. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ziko hapo, lakini kama nilivyokueleza awali kwamba Chama huenda akakubali dili hilo kama kweli lipo, kwa sababu anajua kabisa hachezi pale RS Berkane kwa muda wote, yeye anacheza akitokea benchi kwa muda mrefu. Wakati yuko Simba hapa nchini Tanzania alikuwa anacheza full time na alikuwa anafanya kile anachokitaka na alikuwa yuko huru. Kwa hiyo anaamini kwamba kama kweli dili litakuwa hivyo kama lilivyo nilivyokuambia, kwamba basi kuna uwezekano mkubwa Chama akarejea nchini Tanzania na kujiunga na Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu anajua wazi kwamba akija Yanga lazima atacheza tu kikosi cha kwanza. Nafikiri hakuna mchezaji ambaye anaweza akamweka benchi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zinazagaa katika mitandao, hazina uthibitisho, lakini kuna uwezekano mkubwa dili hilo likakamilika Januari mwaka ujao katika dirisha dogo la usajili.
Pamoja na mambo hayo, sasa tumejaribu kupitia kwa wachambuzi wa mpira nchini Tanzania na wadau wa mpira nchini Tanzania kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na hilo. Hivi unafikiri kwa nini Chama anaweza kuja katika klabu ya Yanga na nini umuhimu wa Chama katika klabu ya Yanga? Sasa kuna mtu anaweza kujiuliza kwamba kwani kikosi cha Yanga chenyewe kinahitaji sana mtu kama Chama kuja katika klabu hiyo? Hayo ndo maswali ambayo labda mtu anaweza akajiuliza kwamba je, Yanga kwa sasa hivi, Yanga kina Mayele hii inahitaji Chama, inahitaji aina ya mchezaji kama Chama kuja kuboost kikosi labda kufanya vizuri? Hilo ndo swali ambalo unaweza ukajiuliza. Sasa pamoja na hayo, tunakwenda kuangalia kikosi hiki cha Yanga. Haya ni maoni ya mwandishi mmoja alijaribu kuchambua kikosi cha Yanga na nini umuhimu wa Chama na nini kutokuwa na umuhimu wa Chama, yani Chama na nafasi gani katika kuchambua kikosi hiki cha Yanga. Sasa tunakwenda kuchambua kikosi cha Yanga kupitia mwandishi huyo ambaye naye ameweza kuchambua kwamba hakuna haja, kwa maoni yake yeye, kwamba hakuna haja ya kumchezesha au kumhitaji mtu kama Chama katika kikosi cha Yanga, na hii ameanza kama ifuatavyo. Kuhusu Chama, ni rahisi sana kurejea nchini Tanzania, ila sio rahisi kwenda katika klabu ya Yanga. Wanayanga, msikubali kuingizwa kwenye propaganda ya soka. Bado mna timu ambayo inaweza kupigania ubingwa baada ya miaka 4 kukosa bila Chama wala mchezaji mwingine yeyote. Kwa sasa Yanga Sport Club ni klabu yenye deep squad. Ni fahari kama Mayele yuko uwanjani wakati benchi yuko Makambo. Ni fahari kuwa na Diarra uwanjani na kwenye benchi unaye Eric Johora. Ni fahari uwanjani una Sogna wakati kwenye benchi unaye Faridi Musa. Ni fahari kuwa na Moloko uwanjani halafu kwenye benchi una Yusufu Athman. Hii timu inaweza kuwapa taji bila ninyi kuingia kwenye propaganda ya soka. Kwa hiyo amemaliza kwa kusema hivyo kwamba hii timu inaweza kuwapa taji bila ninyi kuingia kwenye propaganda ya soka. Hayo ni maneno yake mwandishi wetu mmoja ambaye amejaribu kufafanua umuhimu wa kikosi cha Yanga ambacho hakihitaji mtu kama Chama kuweza kuja kucheza katika kikosi hicho. Wanaamini kwamba yeye anaamini kwamba wachezaji waliopo katika klabu ya Yanga wanatosha kabisa kuweza kucheza na kuwapa ubingwa wa ligi kuu na ubingwa mwingine ambao wameweza kukosa kwa takriban miaka 4. Kwa hiyo hakuna umuhimu wa mtu kama Chama kuja kucheza hapo, na amejaribu kufafanua vizuri tu kabisa, amefafanua vizuri kabisa hapa nikirudia, akisema kabisa kwamba ni fahari kama Mayele yuko uwanjani wakati kwenye benchi yuko mtu kama Makambo, lakini ni fahari pia kuwa na Diarra uwanjani wakati kwenye benchi unaye Eric Johara. Ni fahari uwanjani una Sogna wakati kwenye benchi unaye Faridi Musa. Ni fahari kuwa na Moloko uwanjani alafu kwenye benchi una Yusufu Athmani. Kwa hivyo sioni kama kuna haja ya kuwa na mtu kama Chama. Amemaliza hivyo. Kwa sasa hatuna cha ziada, lakini ndo habari ambayo tumezipata kuhusiana na klabu ya Yanga na RS Berkane. Huenda kaingia makubaliano ya kubadilishana wachezaji na pesa kidogo kuhakikisha kwamba Chama anakuja nchini na kuchezea katika klabu ya Dar es Salaam Africa, lakini pia Mukoko Tonombe kuelekea pale nchini Morocco katika klabu ya RS Berkane. Hizi ni tetesi na hii ni Real Media. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.